Hapa kwa heshima tena wanasema ni Lola Master of the Mask, aisi tunaita kwa ufupi tu The Mask. Kumbuka hapa picha inapigwa kutoka GC Production pale kitengo, hiyo ikiwa chini ya baba la baba Mwite Falu DJ Ukirita the Chosen One, mambo nazidi kwa bomba kwa safi zaidi. Hii hapa katika episode safi iliyokuwa inafuatwa na hii imesubiriwa sana, hatimaye ni katika mikono salama, kidude kimetufikia zaidi. Tunahitaji kujua nini hatima ya uficho wa Prince katika mji ambao kwa sasa kuna baadhi ya watu ambao wameanza kupata mashaka. Lakini pia vipi taarifa zimeshamfikia? Wanamwita Master Damdoko, mastermind mwenyewe, controller mwenyewe wa mchezo. Hai sasa ni kizaazaa ambacho tutakuwa nacho hapo mbele. Kwa sasa usipate moto zaidi. Umefika sehemu sahihi ya kupiga hii hapa episode zaidi. Yente yente usia kama ilivyokaa kama ilivyodaa kama ilivyokawa hizo. Hebu tuguse kidude, tunaanzia hapa. Ilikuwa ni kipindi ambacho Master Damdoko aliletewa taarifa za kushangaza sana ya kwamba kuna mtu ameleta shida katika kitengo cha maji. Basi babake na bwana mdogo aliweza kuachia. Hata hivyo bwana mdogo alifurahi sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuachiwa. Karibu mzee alimwambia mdogo wake maneno, mtoto wake maneno ya busara sana. Akasema yote yanatokea kwa sababu si ni maskini, lakini pia nakusii jaribu kushika mafunzo ambayo unafundishwa na Master Wonbo itakusaidia katika maisha yako ya baadaye. Basi wakiwa katika hali ya kutaharuki zaidi, waliweza kushambuliwa wawili hao. Bwana mdogo baada ya kwenda chini, aliona kuna watu wanamvuta mzee wake, lakini aliweza kugundua tu mavazi ya watu hao kutoka katika kitengo cha water supplier. Basi mzee aliweza kunyongwa na kutundikwa katika mti ili mfanye bwana mdogo aumie sana. Lakini sasa upande wa pili kwa Prince, alikuwa anahitaji kumwambia binti ukweli tu, yeye ni nani. Anasema kiukweli, natamani kuambia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu hata nikaa nao akitakuwa na faida. Lakini kabla hajasema, walipita watu wakiwa wanakimbia sana kuelekea katika eneo la msitu. Basi nao waliunga tela. Baada ya kufika kule, walikuta bwana mdogo tayari mzee wake ameshapoteza maisha. Basi mzee mzima akitoa mwongozo kwa mtu alisema yeye ameishaenda Yan Li Sunwi, ameenda kulipa kisasi kwa wale watu ambao wamefanya kizaazaa kwa mzee wake. Lakini sasa akiwa huko, Prince aliona kuja kumzuia tu, anaambia kwa hicho ambacho anafanya hakiwezi kubadilisha kitu chochote. Kuna sheria na kuna haki. Bwana mdogo alia sana na kusema ni haki ya namna gani iliyosababisha mpaka mzee wangu kupoteza maisha. Hata hivyo baadaye bwana mkubwa aliamua kumwambia bwana mdogo ukweli tu. Akasema kiukweli, nisamee mimi kwa sababu mimi ndo Crown Prince of this country. Akaambia mimi ndo prince wa hili taifa. Lakini pia itoa kitambulisho. Hata hivyo kuweza kumtuliza sana bwana mdogo, ilimpatia machungu sana, kwa sababu pia katika vitu ambavyo vilikuwa ni kama mwongozo wa kupelekea mpaka mzee wake aweze kukata moto, pamoja na msaada ambao alipatiwa na Prince. Lakini sasa upande wa pili kwa Master Domdok, mzee mwenye akili nyingi sana, hapa aliletewa taarifa na kijana wake Gon, mwamba wa kazi kweli, binafsi na mkubali. Anasema na mwana alikuwa anajua kila kitu. Lakini sasa upande wa pili kwa mkali, alikuwa anajiweka sawa na anamwahidi bwana mdogo ya kwamba atahakikisha anaweza kurekebisha kila kitu kilichotokea. Sasa wakiwa wanatoka katika eneo asili, walifika nje hapa wakutana na kizaazaa zaidi. Wanaambia jeshi la Master Damdok limeshafika kwa ajili ya kumchukua huyu Prince. Lakini sasa Chungwon hakuwa tayari kubaliana na unyabu mbu, alichomoa peru, lakini juu kuna mkali wanamuita Goni. Mwamba kwelikweli wa kazi, mzee wa kizaazaa. Alichofanya alitoa tu amri moja ya kwamba anatakiwa washambulie, haijalishi nani ambaye yuko mbele. Anasema sasa kama watatupatia njia ya kuchukua ambacho tunakitaka itakuwa ni vema, lakini kama utaenda tofauti, acha tucheze mchezo. Anaambia nchezi, yaani manake nchale. Badman. Basi bwana mdogo alitoa mwongozo kwa Prince, akamwambia fanya anavyohitaji ufanye, naye alikata jaramba ili anahitaji kucheza nao panya, lakini kicheche mwenyewe hapo Gon anamzuia Prince, lakini Prince alikuwa yuko hapa.
Alikuwa katika mzozo, ile anapeleka ikazuiliwa. Mwanaume akaruka juu chunguni, lakini mwamba alikwepa. Sasa kalikuwa likakizaazaa zaidi. Hatimaye mwamba aliweza kumtuliza yule bodyguard. Alafu akicheki anamwona kuna chalie ana kitambulisho cha ufalme, akawaambia mchukue huyo. Lakini kuchukua muda, jeshi la kifalme liliingia kwa ajili ya kutoa msaada na ikawapa nafasi watu hawa kuweza kuondoka wakiwa salama. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee akiwa na binti ambaye ni mjukuu wake, sasa anaambia baba, nini ambacho utafanya kama utagundua Crown Prince yuko hai? Anasema sina sababu ya kumuoa, lakini na imani atakuwa mtu mkubwa sana, kwa sababu hata wewe ulishanifunza mambo mengi sana ya kwamba ni lazima tumlinde Crown Prince. Anasema sasa nani anayejua juu ya hiyo habari? Basi ngoja tuangalie nini ambacho kitatokea kwa baadaye. Yaani mjukuu wake mwenyewe anamchallenge kinyama mzee. Lakini kuna wazee walikuwa wanapiga story juu ya sehemu ambayo anahisi Crown Prince atakuwepo kwa wakati huu. Kuna mzee anamwaga ubuyu huku. Sasa unafikiri ni nini ambacho kitajiri katika episodi safi inayofuata ya Kizaazaa Bomba zaidi hapa? Kumbuka wanaita Lola Master of the Mask. Lakini sisi tumeita Master of the Mask tu kwa ajili ya ufupisho zaidi. Lakini kumbuka kazi inatokea kitengo pale ZC Production Jumba la Buzani, nami Falu DJ Baba la Baba tunazidi kusababisha mambo yazidi kuwa poa zaidi. Kwa hiyo cha msingi hakikisha unaungana nasi kuendelea kulike, comment, kushare na kusubscribe. Mambo yatazidi kuwa bomba zaidi na kuwa bambam zaidi. Sasa nini hatima ya Prince baada ya kuweka ukweli wake wazi juu bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Linson? Na sasa nini hatima ya maisha ya mkali ambaye anamlinda Prince, kwa sababu tayari mwamba Gone amesha litambua hilo swala, na wao wamekuja kwa lengo moja tu, wakiwa wanahitaji kumpeleka Prince kwa mzee mzima Damdoko. Hii hapo ilikuwa ndokia kwetu pale. Lakini sasa kuna tangazo moja ambayo ni special sana. Hii hapa picha ile ambayo imetafsiriwa kizazi zaidi inasambazwa na bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Chedema DVD ndani ya Songwe, Tanzania. Huyo ndo agent ambaye anasambaza hii hapa picha ile ambayo imetafsiriwa kwa lugha safi ya Kiswahili ambayo utaipata ikiwa ina muksheli wowote, muktadha ukiwa umezingatiwa zaidi. Lakini kumbuka pia nayo imepigwa na baba la baba. Au sio? Leo tukutane katika episode inayofuata tu, kwenda kuenjoy utamu wa vanilla. Lese chao, naomba niishie hapa kwa leo.